Bana, raia wa Ufaransa NGOLO KANTE amepewa ruhusa maalumu kwa kutohudhuria mazoezi kwa sababu za kiusalama wa kiafya. Mfaransa huyo alihudhuria mazoezi siku ya Jumanne na wenzake, lakini jana Jumatano klabu yake ya Chelsea ilimpa ruhusa ya kujiangalia afya yake kutokana na kutoimarika baada ya kufika mazoezini. Lakini mpaka sasa hivi mwanamichezo, haijafahamika bado Kante anasumbuliwa na nini, lakini inatajwa kuwa ni hofu ya maambukizi ya virusi vya corona. Lakini ikumbuke kwamba Kante alishawahi kumpoteza kaka yake bwana kabla ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2018 kwa tatizo la moyo, na miezi michache baadaye yeye mwenyewe pia akaugua na kupoteza fahamu. Lakini sasa haijafahamika mpaka sasa kwamba je, lile tatizo ambalo limempata kaka yake ndio ambalo limemkuta NGOLO KANTE au ni hofu ya virusi vya corona. Lakini Kante atalazimika kujitenga kwa muda ili kuweza kujiangalia afya yake. Iwapo ataimarika, basi moja kwa moja ndio ataruhusiwa kuendelea na kujumuika na wenzake katika mazoezi ya pamoja na klabu yake ya Chelsea. Lakini sasa hivi inabidi ajitenge kwanza ili kuweza kuangaliwa afya yake ikoje sasa hivi, kwa sababu kama ni mlipuko wa corona inabidi akae karantini kwa siku 14, lakini kama ni matatizo mengine basi inabidi aendelee na matibabu kwanza, na huenda pia akakosekana katika michezo ambayo inafuata kama ikitokea tatizo hili likawa na ukubwa kiasi fulani. Hiyo ni taarifa kutoka klabu ya Chelsea ndiyo imethibitisha hayo. NGOLO KANTE hata kuwepo mazoezini. Kwa hiyo kwenye safu ya kiungo pale katika mazoezi tushuhudie kumuona Mateo Kovacic, Jorginho, Ross Barkley na wengineo, lakini Kante hata kuwepo kujumuika na wenzake. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe YouTube channel yetu uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Asante za nguvu ziende kwa DSTV. We out you.